Happy Women's Day to all people out there na karibu kwenye Fashion Flash ya IAA TV. Na leo tunakupa ukweli kuhusu safari ya kihistoria iliyochangia utamaduni asilia wa Kiafrika. Na vazi rasmi la siku ya leo, yani kitenge au chitenge, pia kilijulikana kama wax ya Kiholanzi hapo kale. Je, ulijua historia ya kitambaa cha kitenge ilianzia nchini Indonesia ambapo mafundi mitindo walikiunda kwa ufanisi kwa miaka mingi iliyopita. Kitambaa hichi chenye mvuto kiliweza kuvutia sana macho ya wafanyabiashara wa Kiholanzi ambapo walikileta Afrika kipindi cha ukoloni. Maajabu ya kitambaa hiki yalianzia pale Waafrika walivyokipenda sana kitambaa hiki na kuamua kuongeza manjonjo na ubunifu wa kipekee kwenye vitambaa hivi, yani kitenge, ambapo mpaka sasa imekuwa fasheni ya mvuto na inayobamba watu wengi, hasa kuanzia kwenye kumbi za mitindo ya Paris, Afrika ya Kati na Magharibi, Lagos mpaka mitaa ya Kigoma. Kitambaa hiki kipo kila kona. Nini kinafanya kitenge kuwa cha kipekee? Sio tu rangi na maua au michoro yake, bali inatoa heshima inayosherekewa kama urithi asilia na ubunifu wa chimbuko la kitamaduni kwa kabila nyingi za Kiafrika, ambapo kwa sasa linavaliwa na kupendelewa sana na wanawake. Bila kusahau mitindo yake bora, hata iwe gauni, kimono, kaunda suti, kofia au kibanio, sketi, hata kilemba, kitenge hufaa kila tukio. Kitamaduni zaidi kinatumika kama zawadi kwa ndugu na marafiki, kama aproni ya kupikia, kama nguo ya kumfunikia mtoto, pamoja na kuvaa kwenye shughuli za harusi na misiba. Pia usisahau kama mapambo kwenye kumbi mbalimbali za kuoneshea utamaduni. Kwa hiyo, iwe imevaliwa kitenge kwenye siku hii ya wanawake au siku yoyote ile, kumbuka hujavaa kitenge tu, bali umevaa sehemu ya kihistoria na utamaduni wa kimataifa. Na hii ni Fashion Flash ya IAA TV, where fashion meets history and the style has a story to tell. Happy Women's Day kwa malikia wote duniani. Mimi ni Karen Kamene, IAA TV.